Hondwa Mathias, Hondwa Melody, kijana ambaye anafanya vizuri sana kwa melody zake, ni wa moto, amekuwa na ladha kipekee kwenye muziki wa Injili na hivi karibuni ameweza kuingia katika maisha ya ndoa. Anakwambia ndoa tamu sana. Watu ndio wabaya, lakini ndoa sio mbaya, ni maneno yake ambayo ameweza kuyazungumza baada ya kuweza kumtafuta. Lakini pia nazungumzia namna ambavyo amefanya kazi na producers wengi sana ambao amewataja kwa majina pamoja na directors wote ambao wamehusika kuhakikisha Hondwa amekuwa Hondwa na amekuwa wa moto sana. So huyu hapa Hondwa Mathias.
Mimi niseme tu kwanza, ninakukubali sana BONIPHACE MAGUPA. Wewe ni mmoja kati ya watangazaji bora kabisa hapa Tanzania, tunajivunia sana. Mtumishi wa Mungu kukuweka hapo hajakosea kabisa. Waimbaji wengi wamepita kwenye mikono yako na wanaendelea kupita kwenye mikono yako, hauna choyo. So kwa roho yako ilivyo tu, naamini Mungu anaendelea kukubariki sana. Namshukuru Mungu, nimeoa tayari, maisha yanaendelea na enjoy sana ndoa yangu. Kitu nilichojifunza kwenye ndoa, ndoa sio mbaya, watu ndio huwa wabaya. Kwa hiyo watu wakipendana, wakaheshimiana, wakaishi katika uaminifu, siku zote ndoa ni nzuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, amenipa mke ambaye alikuwa sahihi kwenye maisha yangu. Mwaka huu nimefanya kazi na maproducer tofauti kidogo. Nimefanya kazi na producer Ayubu pale Mwenge, nimefanya kazi na producer Makalism, nimefanya kazi na producer J Dala, nimefanya kazi na producer Amiz na maproducer wengi nimefanya nao kazi. Kwa hiyo mwaka huu nitatoa kazi tofauti tofauti ambazo nimefanya na maproducer tofauti. Na hata video pia nimeshuti na madirector tofauti, nimeshuti na director Elia, lakini pia nimeshuti na director kati ya madirector bora kabisa, Rahim, director ambaye mimi namuelewa sana, ambaye ni mtu wa watu, hana makuu kabisa, director Rahim. Very soon nitaachia nyimbo, nitaanza kuachia nyimbo na nitakuwa na media tour na nyimbo zitafuatana. Yani kiukweli, naamini watu watabarikiwa sana. Nyimbo zina mafundisho, zinafunza, zinaelimisha, zinakemea, zinaonya, zinatia moyo. Kwa hiyo watu wajiandae tu kupokea nyimbo ambazo zitakuwa faraja sana kwao. Ninaamini katika hii dunia huwezi ukapendwa na watu wote, lakini nawashukuru wale ambao wanatoa muda wao na mioyo yao kwa ajili ya upendo kwenye huduma hii. Wananisapoti, wameniamini, wamewekeza imani kwangu. Nawashukuru sana. Waendelee kunisapoti na waendelee kuniamini. Nami nawaahidi sitowaangusha kabisa. Nami nitaendelea kuwasisitiza uongozi wangu wasichelewe kuachia kazi, kwa sababu ni muda mrefu sijaachia kazi kiukweli. Aidha sijajua video ya Godoro kama itaanza kutoka au zitatoka video zingine, manake akiba ipo nyingi tu ya nyimbo. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii, BONIPHACE MAGUPA, kwa muda na nafasi ambayo umetoa kwa ajili yangu. Asante sana.
Kwa mwimbaji kutoa shukrani kwa producers ama directors ni jambo la msingi sana. Tunaweza kushuhudia Hondwa Mathias akiweza kutambua uwepo wa producers wake wengi ambao amefanya nao kazi, producer Amazing, producer Ayubu, producer Makarism ambaye wameanza naye safari kwa muda mrefu sana, lakini vile vile Mr Baraka kutoka JB Production, wote wameendelea kufanya kazi na Hondwa Mathias kwa sehemu kubwa sana, bila kumsahau Rahim director ambaye ameendelea kufanya video zake nyingi nzuri zaidi na zaidi.